Bwana asifiwe sana. Ni siku nzuri na muda mzuri wa kujifunza maneno ya Mungu. Amen. Na nafurahi kwamba sote tuko hapa tukiwa wazima na kwamba Mungu ametupa neema hii ya kuwemo nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Mshike mkono jirani yako, mwambie umependeza. Alafu mpongeze, mwambie umefanya vizuri kuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ninaikuletea ujumbe ama mafundisho ya asubuhi. Naitwa Apostle Josephat Njige. Amen. Na mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la The New Hope Church. Ninakukaribisha sasa uwe pamoja na mimi tangu sasa hadi mwisho wa somo hili. Mpe Yesu makofi. Ukiwa una shauku ya kujifunza, shika kalamu yako, daftari yako na Biblia yako. Haleluya. Haleluya. Nitakushirikisha somo linasema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. I'm going to share with you a message titled The Journey of a New Born Again Christian. The Journey of a New Born Again Christian. Hallelujah. Somo linasemaje wapendwa?
Aliyezaliwa mara ya pili.
Safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Amen.
Amen.
The journey of a new born again Christian. This is the message I'll be sharing with you this particular morning. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, watu wa Mungu. Tunajua katika dunia hii neno safari ni neno linazoeleka na linaeleweka. Hatutahitaji sana kufanya translation ya neno safari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa neno hili linaeleweka, nitumie tu mfano huo huo. Na somo hilo limesema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tuna safari, tunajua ni mwendo wa kutoka mahali kwenda sehemu nyingine, lakini mara nyingi safari zinakuwa ni ndefu. Sasa tukizungumzia safari ya Mkristo ni safari ndefu sana. Ninafurahi kwamba katika mwaka uliopita walimu tofauti tofauti walisimama katika madhabahu hii wakifundisha sana kuhusu wokovu. Amen. Lakini mimi nataka niseme sasa safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na kimsingi katika safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, nimeandika kitabu kinachosema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo nitafundisha nikirejea pia katika hicho kitabu, nitarejea katika Biblia, lakini nitarejea katika maisha halisi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe tena Yesu makofi matakatifu. Bwana asifiwe sana. Sio muda mrefu na chenyewe kitatoka. Niliwaambia ninacho kitabu cha The Wealth Magnet kitatoka. Nina vitabu 10 mpaka sasa ambavyo viko online vitatoka. Bwana asifiwe sana. Na kila kitabu kina mafundisho mazuri, tutayatumia tena na tena na tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukirejea katika tafasiri ya safari, tumesema safari inakuwa ni mwendo. Na hiyo tunamfananisha Mkristo aliyokoka ama alizaliwa mara ya pili, sasa anasafiri, ni msafiri.
ambaye anatembea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Na basically sisi tunasafiri kutoka duniani tunakwenda wapi? Juu mbinguni kwa Baba. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika safari ya kusafiri kutoka duniani kwenda mbinguni. Ingawa safari yetu tunakutana pointi ile ile. Tutakutana kanisani wiki kwa wiki, juma kwa juma, mwaka kwa mwaka, mpaka mtu mmoja atakapomaliza safari yake kwa njia ya mauti, anapumzika, analala, anapumzika. Lakini tunaitarajia safari, tunatarajia kukamilifu wa safari yetu Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuwa amerudi mara ya pili kutunyakua kwenda kukaa naye katika yale makao ya milele aliyokwisha kuyaandaa. Mtu mmoja anaweza akashangilia akampigia Yesu makofi. Na hili ndilo tumaini pekee. Haleluya! Na hili ndio tumaini pekee. Bwana asifiwe sana. Na kimsingi ukimsikia mtu anasema ameokoka, radha na raha ya kuokoka imejengwa katika ukweli na tumaini la kwamba iko siku moja tutakwenda kukaa na yeye. Wakikiondoa hicho kipengele, mpendwa, watu wanarudi kupiga mapuya, watu wanarudi dhambini, kwa sababu wokovu utakuwa hauna maana tena. Ili ulete maana na radha halisi, lazima hiki kipengele kibaki pale pale. Kwa hiyo kaa ukijua ya kwamba maisha yako hapa duniani ni ya muda mfupi, yatakoma. Iko siku moja utalazimika kuhama hii makao, utakuwa na yeye aliyekuumba, utakuwa na yeye aliyeruhusu uishi hapa, utakuwa na yeye aliyeweka karama na vipawa ndani yako. Mpe Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ukaijua safari ya Mkristo aliyeokoka na mambo yake na changamoto zake na michakato yake kwa ujumla. Amen. Somo hili lina lengo sana kubwa la kukukuza kiroho. Amen. Somo hili limelenga sana kukukuza kiroho na sio vinginevyo. Bwana asifiwe sana. Somo hili limelenga sana kukubadilisha kiroho na kimwili pia. Amen. Ubadilike kiroho na kimwili ubadilike. Bwana asifiwe sana. Somo hili limelenga kukuhamasisha tena kuzitumia zana zote za Mungu unazozijua, ulizofundishwa, Biblia ambayo imefundisha, kanisa linalosisitiza, watakatifu wanazosisitiza, na jina Mungu ama Roho Mtakatifu anavyotaka uenende ili kushinda vita vya kiroho katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona wewe ni msafiri, umekoma kusafiri, ujue wewe tena sio msafiri, umekuwa mkazi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, ukikoma kusafiri,
Ukikoma kusafiri,
wewe sio msafiri tena,
wewe sio msafiri tena,
ila wewe ni mkazi.
ila wewe ni mkazi.
Sisi sio wakazi, sisi ni wasafiri. Amen.
Amen.
Sasa ukirejea katika msingi wa 16 miongoni mwa misingi 18 ya kanuni za imani ama misingi ya imani ya kanisa la The New Hope, msingi wa 16 ni ule msingi umewekwa P. Wale walio na katiba pale P ni msingi wa 16. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukirejea msingi wa 8 ambao ni H kwenye katiba yako, wa katiba yetu, msingi wa 8 unatuambia hivi: wokovu ni zawadi itokayo kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Wokovu ni zawadi itokayo kwa nani? Kwa Mungu. Tena zawadi hii inatolewa bure na hakuna anayeifanyia kazi ndipo akapata. Kwa maneno mengine, tumepata wokovu bure. Bwana asifiwe sana. Ni msingi wa kanuni ya imani ya kanisa letu The New Hope. Sasa msingi wa 16 wa kanuni za imani The New Hope. Nitaunukuu, unasema hivi: kuzaliwa upya kwa mara ya pili hutokea mara moja tu, japokuwa utakaso ni zoezi endelevu. Roho ni ufahamu wa kimungu, nafsi ni kujifahamu mwenyewe, na mwili ni ufahamu wa ulimwengu. Hivyo kupitia roho tunapata ufahamu juu ya Mungu, na kupitia nafsi tunajitambua sisi wenyewe, lakini kupitia miili yetu na fahamu zake tunaungamanishwa na ulimwengu unaotuzunguka. Kupitia maombi na kulitendea kazi neno la Mungu tunabadilishwa kabisa kuwa asili ya Mungu. Kanuni hii inasema hivi: Roho wa Mungu anayapenda mambo ya kimungu. Amen. Amini, roho ya mwanadamu inayapenda mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya Mungu, ya mtu, ya mwanadamu, ama roho ndani iliyo ndani yako, asili yake imetengenezwa ama imefinyangwa, imefanywa kuyapenda, kukubaliana, kuyaamini na kuyapokea na kuyaishi ikiwezekana mambo yote ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nafsi yako imeumbwa kujijali yenyewe. Ndio maana ukija hapa unataka ukae pale mahali pasafi. Mkiwa wawili pengine kitu kimoja, utakaa kwanza wewe, humpi jirani, humpi mwenzio mliokuja naye. Utagundua karibu mambo mengi unataka ujifanyie mwenyewe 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 kuliko watu wengine. Ni asili ya nafsi zetu. Amen. Haleluya. Lakini roho iliyoko ndani yako inapenda mambo ya kimungu, ila nafsi haishughuliki na masuala ya kimungu. Yenyewe inashughulika na mambo ya nini? Ya mwili ya yenyewe. Sasa mwili wa mwanadamu unayapenda mambo ya ulimwengu huu, unataka kushughulika na mambo ya ulimwengu huu tu, shughulike nayo tu, shughulike na mambo ya ulimwengu. Amen. Haleluya. Sasa kanuni hii inasema hivi: kupitia roho tunamjua Mungu, kupitia nafsi tunajifahamu zaidi sisi wenyewe, kupitia mwili yetu tunaufahamu zaidi ulimwengu. Ndio maana mwili wa mwanadamu, macho, masikio yatatazama sana yanayotokea kwenye mazingira yake, atasikiliza kinachosema upande wa pili. Kama pana mziki kule, atataka kusikia kuna kitu gani kinafanyika kule, atasikiliza huko, atafuatilia fuatilia. Anaweza akatembea kwenda mahali pa starehe, akaangalie watu wengine wanasimuliaje kuhusu Bangwe, kwamba Bangwe pakoje. Ni mwili unataka ukaone, ukashuhudie. Wakati mwingine mkono ataunyosha, papasa, agusa, aone. Ikiwezekana ataonja kwa ulimi aone kuna ladha gani. Kwa hiyo ndio tabia ya mwili ilivyo. Sasa wakati roho inataka mambo ya kimwili, ya kimungu, nafsi inajiangalia yenyewe, lakini mwili unayatafuta yale ya ulimwenguni, huku nje kukoje, hapa duniani mambo ikoje, hiki kitu kina ladha gani, hivi hiki kitu kina nini, kina sense namna gani, kina test ipi, ladha gani? Bwana asifiwe sana. Sasa tunasema kupitia sasa maombi na kulitendea kazi neno la Mungu, sisi tunabadilishwa kutoka kwenye ubinadamu wetu, tunapelekwa kuwa katika hali ya kufanana na huyu Mungu. Kwa tunapojikita sasa katika maombi na kulisoma na kulielewa neno, kujifunza neno la Mungu na kulitafakari, ndipo tunapobadilishwa. Tunakuwa sio wale watu tuliojulikana zamani ambao mili yetu ilikuwa inatafuta kuchunguza tamu za dunia hizi. Matokeo yake tukaitwa majina yale ambayo tulioitwa. Wapo walioitwa ni walevi, wako wakaitwa waongo, wako wakaitwa wazinzi, wako wakaitwa wanani. Majina yote mabaya yalituhusu. Lakini kupitia maombi sasa tunabadilishwa.
Kupitia neno tunabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili mabadiliko haya yatokee, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mabadiliko haya yatokee, kitu gani kiwe kimetokea? Lazima huyo mtu awe amezaliwa mara ya pili. Lazima kwanza huyo mtu azaliwe mara ya pili. Mtu anapozaliwa mara ya pili, mabadiliko ambayo tunasema ataenda kuomba, ataenda kusoma neno la Mungu, yanaweza yakamuhusu vizuri, kwa sababu ataanza kujifunza hayo. Atajifunza kuomba, atajifunza kusoma neno la Mungu, atajifunza kumtumikia Mungu, atajifunza kumtolea Mungu, atajifunza kutenda matendo mema. Sasa mchakato huu wote ndio tunauita safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Mchakato huu wote ndio sasa tunauita ni safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Sasa unasema, tumesema wakati tunarejea kanuni za kanisa, tukasema hivi, wokovu unatokea mara moja tu, lakini utakaso ni tendo endelevu. Utamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mara moja tu. Utabatizwa mara moja tu, hautakujaga kubatizwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitakachofuata ule mchakato wote tunauita utakaso. Kwa maneno mengine, tunapojifunza safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, tunajifunza mchakato wa utakaso. Tunajifunza mchakato wa kudumisha utakatifu. Tunajifunza mchakato wa kutunza mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kama unanielewa, hebu mpigie Yesu makofi mazito. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa asubuhi ya leo nitazungumza mambo mawili. Kama umenielewa kwenye utangulizi wangu, nitazungumza sasa mambo mawili. Jambo la kwanza, nitasema kuhusu dhana ya kuzaliwa mara ya pili. Dhana ya kuzaliwa mara ya pili. Jambo la pili, nitaangalia umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Bila shaka utakuwa mwisho wa somo letu kwa leo. Tukijaliwa tutapata nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tuko kwenye mafundisho, si ndio? Kama tuko kwenye mafundisho, niulize swali. Unaelewa nini tunaposema kuzaliwa mara ya pili? Unaelewa nini tunaposema neno kuzaliwa mara ya pili? Leo sitazungumza mchakato wa utakaso. Sitaji engage sana kwenye safari yenyewe. Leo nataka tuangalie kipengele kidogo cha dhana ya kuzaliwa mara ya pili na faida zake kwetu. Alafu somo lijalo tutaanza kupita katika mchakato wa utakaso wenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usipoelewa dhana hii na usipoelewa umuhimu wake, unaweza usielewe kwa nini unapasa uokoke, unapasa uzaliwe mara pili. Muulize mwenzako, hivi umezaliwa mara ya pili? Muulize tena, anasemaje? Umezaliwa mara ya pili? Are you born again? Are you born again? Bwana asifiwe sana. Waliozaliwa mara ya pili mpo? Tupungiane mikono hivi. Ni wengi, mbarikiwe na Bwana, mpigie Yesu makofi. Lakini unaelewa nini sasa kuhusu kuzaliwa mara ya pili? Maana ni kipengele katika safari ya Mkristo hapa.
Na hapo ndipo safari inaanziaga hapo. Nani anaweza akatusaidia? Ya dhana ya kuzaliwa mara pili, dhana ya kuzaliwa mara pili, dhana ya kuzaliwa mara ya pili. Unaelewa nini kuhusu kuzaliwa mara ya pili? What do you understand by the term being born again? Unaweza ukatoka huko kwa watoto. Yes, mtu mmoja ananyosha mkono, mpigieni makofi. Huyu mtu wako wawili, barikiwe. Asante mzee wetu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuzaliwa mara ya pili tafsiri yake kwamba ni kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya ambao unatekeleza kabisa tafsiri ya moja kwa moja kuwa na mabadiliko kutoka hali ya zamani kwenda hali ya sasa.
Kuvua utu wa kale alafu navaa utu mpya unaoendana na mabadiliko kabisa ya wakati wa kale ukaendana na wakati wa sasa. Pige Yesu makofi kwa tafasiri hiyo. Ni lile tendo Na wewe tupe tutupe, kwa sababu tafasiri hata kama wako watano tupeni. Si tunajifunza jameni? Kipindi hiki kimsingi ni kipindi cha mafundisho. Twende baba.
Asanteni. Na mimi siko mbali na aliyetangulia kwamba ni kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Naongezea kwamba kuzaliwa mara ya pili kwanza ni kumpokea Yesu Kristo na kumwamini na kufuata njia zake
Ni kumpokea Yesu Kristo na kumwamini na kufuata njia zake.
na kubadilika yale ya kale kuyaacha na kuwa mpya katika matendo yako.
Kubadilika yale ya kale kuyaacha na kuwa mpya katika matendo yako.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hala, mwingine yuko huko Ugaspa anataka tupe tafasiri. Akimbiliwe apelekewe mic na mwingine pale. Ndio baba tupe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyoelewa kwamba kuzaliwa mara ya pili kwa utu wa kawaida, kwa ubinadamu, ni swala la mtoto kuzaliwa kupitia kwa mama na baba. According to Biblia ni kwamba kuzaliwa kwa mara ya pili tafasiri yake kamili ni kuzaliwa katika roho na kweli na kuacha yale matendo maovu yasiyompendeza Bwana kwa damu, kwa kubatizwa na kumjua Mungu kiukweli. Asante.
Kuzaliwa katika roho na kweli, kwa kubatizwa kwa damu na kwa maji, na ukayaacha maisha ya dhambi ukaishi maisha matakatifu. Gaspar, tafasiri yako iko pale pale, tupe na wewe.
Amen. Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama tafsiri yangu kidogo imeendana na yule kule.
Itoe tu ya kwako, si ya kwako.
Nitaka niongezee hapo ubatizo wa maji mengi. Yaani kuzaliwa mara ya pili
Kuzaliwa mara ya pili
ni kuzika utu wa kale
ni kuuzika utu wa kale
na kuwa kiumbe kipya,
na kuwa kiumbe kipya,
kuachana na yale ambayo hayampendezi Mungu.
kuachana na siompendeza Mungu.
Kwa hiyo nitaka nikazie tu kwamba na ubatizo inatakiwa uwepo hapo.
Na ubatizo lazima uingie pale. Ubatizo manake kugeuka, yani kubatizwa toka unakufa kisha unafufuka kiupya. Hapana mtoto anaweza kutuwakilisha jamani. Tunamtafuta mtoto anayejiamini. Put up your hand if you can. Share with you what you understand. Yes, mpigie makofi. Piga makofi huyo binti jasiri. Jasiri kama simba huyo. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuuzika utu wa kale.
Ndio.
Kwa mfano, ulikuwa ni mwizi, unaacha ile tabia ya wizi na unakuwa kiumbe kipya. Tabia ile unaiachana nayo na unatubu dhambi zako zote kwa njia ya kubatizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa ufahamu wa pamoja. Haleluya. Wakijibu wenzetu wanaonesha tuna ufahamu wa pamoja. There is common understanding kwenye hili jambo. Kuna mambo yanajitokeza pale. Kwanza, tubu dhambi, si ndio? Amen. Tubu dhambi. Kuna mambo yanajitokeza kwenye tafasiri. Kwanza, tubu dhambi.
Lakini unatubu, kitu gani kinakuwa kimetokea? Kwa sababu umemwamini nani? Yesu. Si ndio jamani? Utatubu kwa sababu umemwamini nani? Yesu. Kwa hiyo utamwamini Yesu, unachukua hatua ya toba. Ukishachukua hatua ya toba, sasa unatangazwa ya kwamba wewe umemkiri Yesu kwa kinywa chako na umeamini ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini watu watafasiri hawajaishi hapo tu, wamesema hivi, haiishi tu katika kukiri, ni kuvua utu wa kale. Bwana asifiwe sana. Katika kuvua utu wa kale walikuwa wanamaanisha vitendo vyako, muonekano wako, maisha yako, maneno yako, fikira zako zinawaza nini sasa kuhusu hali yako ya zamani na huu hali ambao unataka ulipo kwa sasa, kwamba wewe kama ulikuwa unazolea ulevi hutaenda kwa ulevi tena. Kama ulikuwa mgomvi hutaishi maisha ya ugomvi. Hata kama kakitokea ujue tu ilikuwa ni bahati mbaya. Siku nyingine unajisahau tena. Tena unaumia, unajuta. Mbona mimi nilishakataa hiki kitu? Kwa nini inatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tuliposema kwamba mchakato wa utakaso ni tendo endelevu. Ukiokoka na kuyaishi maisha ya wokovu, ule mchakato tunaita ni utakaso. Sasa kujitakasa ni tendo ambalo halitakoma. Tutaendelea kujitakasa mpaka Yesu atakapotukuta, ama mtu mmoja amalize safari yake. Lakini kila mmoja kila siku ana struggle na utakaso. Waingereza wanasema sanctification. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhana ya kuzaliwa mara ya pili ni kama ambavyo tumeifafanua kwa pamoja. Yesu anaunga mkono katika Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 3, nisomee maandiko pale.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
amini amini nakwambia. Bwana asifiwe sana. Kiufupi nilichotaka kusema ni kwamba neno kuzaliwa mara ya pili ni neno linalotumika katika Ukristo kuelezea mchakato wote wa kuzaliwa kiroho. Watu wanazaliwa kimwili, lakini sasa ule mchakato wa kuzaliwa kiroho, Bwana asifiwe sana, ule mchakato wa kuzaliwa kiroho kwa maisha ya mtu, kwamba alikuwa ni mwenye dhambi, sasa anabadilika kuja na kujiunga na jumuiya ya watu watakatifu wanaoenda mbinguni. Ule mchakato ndio tunaoita kuzaliwa mara ya pili. Mara nyingi mchakato huu huwa unatokea tu pale mtu anapokuwa amemwamini Yesu na kumpokea moyoni mwake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kisha akabatizwa. Usisahau, ukimwamini Yesu peke yake katika mafundisho ya kanisa ya Ukristo haitoshi, unapaswa ukabatizwe kukamilisha mchakato huu, kuimarisha mchakato huu, kutia muhuri mchakato huu. Ingawa unapomwamini Yesu ukamkiri Yesu, unahesabiwa haki right from there, mara moja tangu pale. Lakini kuna tendo la kiimani la kimwili lazima lifanyike, ambalo ni kubatizwa. Mwenzetu Gaspar ametukumbusha. Amen. Haleluya. Naongea na watu waliobatizwa. Naongea na watu waliobatizwa. Na niwaone waliobatizwa. Nyosha mikono waliobatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie sasa, kama wewe hujabatizwa, mwanzie mwenzako, ninakusudia kukamilisha mchakato wa kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuweka mpango wa kukamilisha mchakato wa kuzaliwa mara ya pili. Amen. Na wanasema ndege wanaofanana ni wale wanaoruka pamoja, si ndio? Amen. Ili turuke pamoja sote lazima tumekamilisha mchakato huu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo weka hasira, jenga hasira hivi. Nahitaji kubatizwa. Amen.
Maji yapo, si yapo pale ziwani. Maji yapo, Yesu nimeshamwamini. Sasa kitu gani kinanizuilia sasa? Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee Warumi 10. Nisomee Warumi 10 mstari wa 9. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu hiki kinatangaza bila aibu. Bila nini? Aibu.
Yes.
Hatua inayotokea kwenye hii dhana ya kuzaliwa mara ya pili.
Warumi 10:9 Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
kwamba Mungu alimfufua katika wafu, wewe una sifa zote za kubatizwa, una sifa zote za kukamilisha mchakato.
utaokoka.
Ungelikuja mkiri, ungelikuja mwamini. Sasa Biblia kuita umeokoka kwa kuwa umemkiri Yesu kwa kinywa chako, umeshaokolewa tayari, si ndio? Sasa kama umeokolewa, kubatizwa isiwe issue, unaweza ukakamilisha. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maana ni kama umeshakamilisha hatua zote, ila umejichelewesha, umejifungia baraka, umejinyima fursa, umejinyima kwenda daraja. Katika wokovu pana madaraja. Liko daraja la watu waliomkiri Yesu na kuamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wao, lakini hawajaenda katika daraja la kubatizwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanahitaji na wapige hatua pale. Kila hatua ukiendea ni ina experience tofauti na inafungua baraka tofauti na ina kitu chake katika ulimwengu wa roho. Ukumbuke maisha yanatawaliwa na kanuni za kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Nisomee tena Tito, kitabu cha Tito, waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, sura ile ya 3, sura ya 3 mstari wa 3, tunaweza tukausoma mpaka wa 8.
Biblia inasema mambo hayo maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Biblia inasema, maana hapo zamani sisi, sikiliza, sisi, wewe wangapi? Sisi sote tuliokuwa hapa hapo zamani tulikuwa tuna nini?
Akili.
Tulikuwa tuna akili.
Tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi,
Tulikuwa waasi dhidi ya Mungu. Tumedanganywa, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
tukiishi katika uovu na husuda,
Tuliishi katika uovu na usuda,
tukichukiza na kuchukiana.
tukichukiza na kuchukiana.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu.
Sikiliza, angalia description ya maisha yetu zamani. Najaribu kuzungumza na kile wasemaji wengi wamesema, kuzaliwa mara ya pili lazima kuhusishe kuvua utu wa kale. Amen.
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 Utu wa kale lazima uvuriwe tu. Mwambie mwenzako, vua utu wa kale.
Vua utu wa kale,
Kama bado na kakiatu katoe.
katoe.
Kama una mkanda vua wa zamani.
Vua huo wa zamani.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tu uongo uongo vua. Nini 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 tuvue tote tote tule nini nini tuvue, si ndio? Visambusa sambusa zile vya ajabu ajabu vya kiroho vinavyokupeleka mbali na pendo la Kristo, mbali na kufanana na mtu aliyezaliwa mara ya pili. Ni mtu wa namna gani? Ni mtu fulani amevua mavazi yake yote ya zamani, yale machafu, matendo, maneno, fikra, tabia. Kuna mtu alikuwa anawaza kujinyonga nyonga hapa na yenyewe ni yale yale. Vua kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe vua tu, Bwana asifiwe sana. Vua. Haleluya, vua. Vua kwa jina la Yesu. Bwana akanionyesha wiki hii kuna mtu mmoja anaishi na mtu mmoja, lakini yule mtu sio mtu wa Tanzania, ni mtu anatoka nchi ya ng'ambo, amemweka kazi, anafanya kazi. Sasa kuna issue ikatokea, kale ka kijana kakagafirika, hakana uwezo kuhimili mambo, Kakajimalize, kakaenda kakanunua sumu, kakanywa sumu. Nikakaona kwenye maono kanakunywa sumu, alafu kakakata moto. Polisi wamekuja kukamata yule mtu. Kitu gani hiyo nafundisha hapa? Bwana asifiwe sana. Kuna tabia za zamani watu walikuwa nazo. Yaani akikasirika tu, maisha akipata changamoto anaanza kuanza kujiua. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kuanza kujiua. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kuanza kufikiri sasa nikajinunulie sumu nianze kuathiri ini langu. Kwanza ini langu mimi nalipenda, sijui la kwako nalipenda. Alafu ndio naanza kulipiga sumu, sumu ya wadudu wale panzi. Yaani ini alilokutengenezea Mungu ametulia akiwa na Roho Mtakatifu ameatamia maji, wewe unaanza kulikatakata kwa sumu. Unamwambia Mungu, wewe huwezi tena, wewe ni wajabu sana, ulinifanya aje kwa hii? Badilika kwenye huo utu wa zamani. Ukiwa kweli wewe ni msafiri mwenzetu, unasafiri pamoja na sisi, unahitaji kubadilika, ukauvue utu wako. Haleluya! Ule wa zamani uvue, tabia yako ivue, mambo yako ya zamani yavue. Haleluya! Maneno yako vua, mawazo yako vua. Sasa mke akamwambia mme, akamchallenge mme, akajirusha, akajipiga chini. Sitaki sasa, sitaki. Yaani akazila kula, akazila kwenda chooni, akazila kuoga, akazila kulala. Yaani mume huyo.
Last born.
Sasa una mwanamume wa namna hiyo. Yaani anazila eti kukununulia nini? Anazila kununua sukari. Eti anazila kununua nini? Sukari. Kisa eti watoto hawajamuita baba. Wewe hata wasipokuita, wewe si ni baba tu. Haleluya. Safari ya Mkristo inatutaka tubadilike, tuonyeshe kweli sisi ni wasafiri, tuonyeshe kweli sisi tumevua utu wa kale, tuonyeshe kweli sisi tunasonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio wanatusumbua hata makanisani. Hawaheshimu viongozi, hawatii viongozi. Kwa sababu gani? Kana kale katabia ka zamani kapo. Tena nakwambia nilianzaga hii tabia ningali naishi kijiji kacha mkule, alafu nilipohamia tena kijiji kingine, kijiji wote walikuwa wananiita mimi ni walikuwa wananiogopa. Yaani sasa walikuwa wanakuogopa kwenye kile kijiji. Si umezaliwa mara ya pili wewe? Si umeokoka? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utanijua mimi ndo fulani. Utanijua mimi ndo mwanamke. Utanijua mimi ndo baba. Utanijua ndo mimi mwanaume. Zile tabia za zamani wewe zivue. Sasa Mtume Paulo anasema hapo kwanza sisi tulikuwa wapumbavu. Hebu nisome lile andiko tena.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Yaani tafasiri yake ni nini? Ukimwona mtu anafanya hivyo na leo bado hana nini?
Hana akili.
Hana akili. Waulize wewe una akili au unayo?
Wewe una akili unayo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ni kawaida wanandoa wagombane ndani, lakini ugomvi kidogo tu, simu. Mama, mimi nataka nije. Kile kitanda bado kipo, kile chumba hakina mtu, nataka nije, huyu mume ananizingua huyu. Wewe umeenda kujenga ndoa, umeenda kufanyaje? Umeenda kuolewa au umeenda kufanyaje? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kama unamuona mume wako mkorofi, usifungue shule. Uchonge na kibao, anza kumfundisha. Haleluya. Hatimaye utambadilisha. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kumbadilisha mtu, badilika wewe kwanza. Huwezi kubadilisha mtu wakati wewe mwenyewe hujabadilika. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kuvua utu wa kale. Haleluya. Kanisa lililopona ni lile lililovua utu wa kale. Mabinti hoye, mbarikiwe na Bwana. Jana nimekuta hapa mnavua utu wa kale. Baba, katika jina la Yesu. Baba, tulikuwa wachafu, sasa tunataka utu. Lakini kuna vibinti vingine viko nyumbani, havijui wenzao wanavua utu wa kale huko. Hello. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Ukubali wakati mwingine tukwambie mambo magumu ili yakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mvueni basi utu wa kale. Tuvue utu wa nini? Unajua jamaa anasema zamani tulikuwa hatuna akili, tulikuwa wachafu, tulikuwa wajinga, tulikuwa wapuzi. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Vijana mko hapa, hebu jiulize, hivi mimi tulishavua utu wa kale? Mtu akivua utu wa kale na mazingira yake anavua utu wa nini? We tupia tu jicho pale nje, kijana, tupia tu. Mama, tupia jicho lako nje pale uone. Bwana asifiwe. Utapata uhai. Utapata uhai. Ufunuo wa namna gani unapaswa kuenenda. Nimalizie ile andiko. Zamani tulikuwa tuna akili, ila sasa tuna nini? Zamani sawa, ninakubali hatukuwa na akili, hukuwa na akili. Zamani ulikuwa umepoteza ufahamu, lakini sasa pokea ufahamu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea akili kwa jina la Yesu aliye hai. Tena ukawe safarini, unakwenda mbinguni, unaambia Bwana, nikikutana na wewe mbinguni nitakuonyesha nilivyovua utu wa kale, kwa maana sio mimi ninaoishi, ila ni wewe uishie ndani yangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usimdhalaulishe na kumdhalilisha Yesu wako uliombeba. Kuna wengine mmembeba Yesu wenu kwa miaka 16. Kwa miaka 16 Yesu amekaa kwako bure. Anakuja kudhalilika siku moja. Anatoka kama sio mwenye nyumba. Anatoka kama sio Mwokozi. Anatoka kama sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukisema safari kuzaliwa upya, sio maneno, ni vitendo, ni maisha ya kuishi kivitendo, uhalisia. Kila mmoja wetu ayaishi hayo maisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umeambiwa kanisani kuna programu hii, njoo, kwa sababu una utii, kwa sababu una imani, kwa sababu unajua kwamba nikifika pale ninaenda kufanya upya. Nisomee malizia hiyo.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
Wema wake na upendo wake akatuokoa. Wengine mlikuwa na majina mabaya, lakini amewabadilisha.
Amen.
Wengine mlikuwa na sifa mbaya, lakini amewabadilisha. Walikuwa wamewawekea lebo ya kicha, a societal label. Sasa tukiwa ndani ya Kristo hatusomeki kupitia ile society label, ile alama ya jamii waliokuwa wametuwekea. Unajua hawa ni Wakurya, hawa Wakurya wana 1 2 3. Unajua hawa ni Waha, wao wana 1 2 3. Unajua ni Msukuma, unajua Sukuma wana 1 2. Hiyo lebo akaichana, akaiondoa. Kwa sababu gani? Ametununua, katupiga lebo mpya. Sasa tunasomeka ni wana wa Mungu waliobeba heshima, haleluya, waliobeba mamlaka, haleluya, waliobeba ufalme wa Mungu ndani yao, haleluya. Ndio maana Yesu anamwambia Yohana ya kwamba, anamwambia Nicodemus ya kwamba usipozaliwa mara ya pili huwezi ona ufalme wangu. Unataka baraka? Si unataka baraka? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yasikie maneno ya Yesu. Huwezi kuona ufalme, huwezi kuona baraka, huwezi kuona uponyaji, huwezi kuona rehema, huwezi kuona neema kamili, huwezi kuona kuinuliwa usipokubali kuzaliwa mara ya pili. Kama walikufundisha ya kwamba kuzaliwa mara ya pili kunaishia kubadilisha kiroho tu, walikudanganya. Mimi ninakwambia kuzaliwa mara ya pili kunabadilisha kiroho na kimwili pia. Haleluya.
Amen.
Yafuata maneno ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Umemaliza mtumishi?
Mstari wa 5 unasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi.
Mstari wa 5 anasema hatukutenda matendo ya haki, tulipewa bure, kama kanuni yetu ya imani inayosema wokovu ni bure, ni zawadi imetoka kwa Kristo. Kama hata zawadi yako ifiche. Alafu hivi unaelewa zawadi? Jamani, mimi napokea zawadi. Na juzi mtu mmoja akanipa zawadi njema nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu akipewa zawadi alafu akajua zawadi hii imetolewa kwa upendo, Huwa inamuongezeaga kitu kingine kufikiri juu ya mtoa zawadi. Lakini na anayetoa zawadi hawezi kukupa zawadi mpaka alikutafakari, alikuwaza, akakuona wewe unafaa. Sasa Mungu alitupa zawadi ya wokovu. Mungu alitupa zawadi ya wokovu. Mpaka Mungu akanipa mimi zawadi ya wokovu. Hivi Mungu ananionaje? Kwa hiyo mimi nahitimisha naamini kwamba kumbe mimi ni wa thamani mbele ya macho ya Mungu. Kumbe mimi nilikuwa najiona ni hoe hae, kumbe mbele ya Mungu mimi ninachukua thamani kubwa. Hata kama huna nyumba ya kuishi, na kutabilia ukizaliwa mara ya pili, Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Haleluya. Lakini nitakwambia baada ya kuzaliwa mara ya pili, Mungu anasababisha mambo gani yatokee kwenye maisha yako. Hautabaki hivyo ulivyo. Haleluya. Maana mambo yanatokea kwa sababu ya vile unavyoamini. Nataka nikuaminishe kwamba ukizaliwa mara ya pili kuna kitu kitabadilika tu. I'm talking about the journey of a new born again Christian. Ninazungumza the concept of a new born again Christian. Dhana ya kuzaliwa mara ya pili. Umemaliza hilo andiko?
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kwa rehema yake, kuoshwa, kwa kuzaliwa upya na Roho Mtakatifu. Tumeoshwa, tumezaliwa upya, tumetakaswa, tumefinyangwa, tulikuwa kwenye matope, matope yameondolewa, tumepakwa mafuta, mafuta safi ambayo katika maduka ya Dar es Salaam nimetembea, mafuta yale sikuwahi kuyaona. Nimejaribu kuagiza kama wanaweza kuyapata Marekani. Marekani hawana hayo mafuta ambayo tulioshwa nayo yakatutakasa hivi. Nikauliza UK, Uingereza, kama wana mafuta hayo, wala wana hiyo maji. Hawana hiyo maji ya kutakasa kwa namna hiyo. Hao mahali pote palipo na viwanda vikubwa na vidogo wamekosa hiyo mafuta, lakini mapatikana kwa Mungu Baba. Roho Mtakatifu alipokuja, alipotupokea kama wana pekee tulioitwa ndani ya pendo la Kristo, tumefanywa hivi tulivyo.
Amen.
Tumefanywa hivi tulivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yaishi hayo basi. Amini hivyo basi. Jionyeshe hivyo basi. Jithibitishe hivyo basi. Jikubali hivyo basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Matokeo ya kuzaliwa mara ya pili ni kuona ufalme wa mbinguni. Baba, sikiliza, katika vitu vyote vizuri hapa duniani, miji yote mizuri duniani, mbinguni unashika namba moja na utabaki kuwa namba moja. Bwana asifiwe sana. Sasa kama huyu anaweza akakupa mbingu zake ukaishi pale, hivi huyu Mungu ambaye anatuwazia kutupeleka kwenye hizi mbingu, vitu vingine anaweza kushindwa kutupatia? Hapana. Mtume Paulo anasema hivi, kama hakumzuia mwanae wa pekee akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine yote? Kwa hiyo kumbe ukiliangalia hii dhana ya kuzaliwa mara ya pili ni kama master key inaweza kufungua mambo mengine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini inawezekana tusifike hiyo hatua na hiyo level kwa sababu bado watu hawajazaliwa mara ya pili kikweli kweli, ila walizamishwa kwenye maji, lakini katika utekelezaji na utendaji wakaishi tofauti. Ubadilike. Bwana asifiwe sana.
Nikodemo
Si wanabishi.
Yohana 3:3 na 4.
Wewe soma 4 tu.
4.
Tumetoka 3, sasa waongeze tu 4.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yesu akasema
Yesu akajibu, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
huyo hawezi kuingia katika ufalme wowote. Sasa na ndani ya ule ufalme ndio pana kila kitu, si ndio jameni?
Amen.
Kwa sababu ukiingia kwenye ule ufalme, vitu vingine vimo ndani ya ufalme. Haleluya.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu ndio pana kazi.
Katika ufalme wa Mungu ndipo pana watoto. Katika ufalme wa Mungu ndipo pana uponyaji. Katika ufalme wa Mungu pana kila kitu. Haleluya. Wewe struggle kuingia tu, na mchakato ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa nini Roho anawekwa? Roho anawekwa kama power ya kukubadilisha. Pengine maji yasingetosha kukubadilisha, lakini anaongezwa Roho kama nguvu pekee itakao kubadilisha, ukabadilika kabisa, ukauvua ule utu wa kale, ukaanza kuishi maisha ambayo wengine walikuwa hawakujui hivyo. Ukianza kuonekana hivyo, utegemee utaingia. Neno kuingia ni kuenjoy, neno kuenjoy ni kupokea, kupata kila privilege tunayoitaka hapa duniani. Bwana anaweza kutupatia, lakini hii ni principle. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mpigie Yesu makofi. Mimi nimetuma nikwambie haya. Amen. Nimetuma nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naanza somo nilisema mimi ni mtume Josephat Njige, lakini pia ni askofu. Askofu ni cheo cha kanisa, mtume ni huduma, si ndio? Mchungaji ni huduma, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mimi naamini Yesu amenituma kwako. Amen. Nikutangazie tu haya. Amenituma kutoka wapi? Si nilikuwa nakaaga Geita. Bwana asifiwe sana. Sasa kutoka Geita akanileta hapa nikwambie haya haya, ili leo tukutane nikwambie haya haya. Ukizaliwa mara ya pili utaingia. Ukizaliwa mara ya pili muulize Yesu, kama nimeingia kwenye Kingdom of Kingdoms, je, kuna kitu gani naweza nikakimisi wakati nimeshaingia mahali ambapo ndipo pa juu zaidi? Vitu vingine hivi ni vya kawaida, si ndio jamani? Bwana asifiwe sana. Sasa ndani ya ufalme mle ndipo tutaishi na ule utakaso, ule mchakato wa kubadilika, wa kuendelea kumimprove. Haleluya. Humo ndipo watafundishana watakatifu mbinu zote. Mwingine atafundishwa kufanya biashara, mwingine atafundishwa kufanya kazi, mwingine atafundishwa kuimba, mwingine atafundishwa kitu gani. Ndani hayo yanatokea ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Pokea Yesu akawe Bwana na kama wana
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Msistaajabu. Yesu anamwambia Nikodemo, usishangae eti kwa sababu nimekwambia lazima uzaliwe mara ya pili ndipo enjoy haya mambo ya kimungu.
Upepo uvuma upendako.
Kwa sababu Mungu ni kama upepo. Mwambie mwenzako Mungu ni kama nani?
Pepo.
Mungu ni kama nani?
Pepo.
Mungu ni kama upepo. Sasa upepo una tabia ya kuvuma unakotaka. Ila upepo huu sasa unawavumia walioko huko huko kwenye ule ufalme. Inawezekana upepo utavuma kwako kesho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana upepo utavuma kwako kesho. Tunavyokuona leo, kesho hutaonekana hivyo. Haleluya. Inawezekana upepo utavuma kwako kesho. Umekujua wewe umekaa unakaaga kwenye mlango mzuri, lakini kwa sababu sasa uko tayari kupokea, utashangaa na kuona unaingia ukiwa unatembea tena, umeshapona wewe tena sio kiwete, sio kubebwa kwenye mlango mzuri, kwa sababu siku hiyo upepo utakuwa umevuma kuelekea kwako. Upepo unavuma kule utakako na kule unakoelekea. Wale unaowapata ni wale walioingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo walio ndani ya ufalme wa mbinguni wana fursa ya kutosha kupokea mambo ya kimungu, baraka za kimungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaweza kusema ni lile badiliko la kiroho na la kimwili linalojitokeza ndani na nje ya mtu mara tu baada ya kuwa amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hapa ndipo safari ya Mkristo huwa inaanza. Mpe Yesu makofi. Hapa ndipo safari ya mabadiliko, safari njema inaanza. Na kwa sababu hiyo basi sisi tu wasafiri. Kama umempokea Kristo, wewe umefanyika kuwa msafiri. Unasafiri pamoja na watakatifu wengine.
Safari yenu inatoka duniani inakwenda mbinguni. Tunasafiri in vertical way, tunasafiri in horizontal way. Tunasafiri kwenda juu mbinguni, lakini tunasafiri in horizontal kwa maana ya kwamba tunaenda pia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ile hatua ya ulalo inatafasiri mambo yetu ya kimwili, inatafasiri baraka za kimwili, inaweza kutafasiri uzao wetu kwa mambo ya kimwili. Ndiyo maana uko ndani ya Mungu ukamwambia Bwana, naomba ubariki uzao wako, hata kama wewe utajikuta huko hivyo hivyo, lakini utashangaa katika uzao wako, upepo ukivuma utakako, utashangaa nainuka mtu mmoja wakamwita rais wa nchi, akainuka mtu mmoja wakamwita waziri mkuu, akainuka mtu mmoja wakamwita mbunge wa jimbo la mahali fulani. Anaweza kuinuka mtu mmoja akaitwa mtafiti na mgunduzi mkuu wa mambo ambayo yalikuwa yameshindikana. Wakati hiyo safari ya ulalo ikiamua, mambo yanaweza kutokea, mambo yanaweza kubadilika, kansa inaweza kupona, ugonjwa unaweza kupona, lakini ile safari ya vertical, ile ya wima kwenda juu, maana yake ni kwenda juu. Mahusiano yako ya kiroho, wewe na Mungu, wewe na Roho Mtakatifu, wewe na Yesu, yakikubali pia, tutakuona, tutakushuhudia. Pengine Bwana anaweza akakutumia ipasavyo, mbingu zinaweza zikakupokea. Mtu mmoja anaitwa Stefano, Yesu akainuka mpokee. Wamekufa watu wengi, Yesu hakuwahi kuinuka kwenye kiti chake cha enzi. Siku Stefano anakufa, Yesu anainuka ampokee kwa heshima na taadhima. Kwa sababu gani? Safari yake ya kwenda juu ilikuwa imesimama zaidi zaidi hata ya ile safari ya ulalo. Mpe Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika tamati ya somo letu. Mungu akubariki.